Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa, ulipozaliwa kitovu hakikukaa. Kilipokosa kukatwa, lazima mtu ule aige kule na aige hiyo familia. Kama hakufanikiwa yeye atafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakusoma yeye atasoma. Unajua ukitaka kujua boma itakatwa watu mtoto atakatwa kitovu, unasikiaga familia haswa madriver. Naongea mambo ya madriver hapa. Haswa matatu na maroli. Unasikiaga mtoto akifika class 7 standard 8 pale, sile masiku hakukuwa na CBC. Unakuta ako standard 6 7 pale. Kuna roho inainuka kama venye iliinuka kwa baba yake. Baba yake anafika mahali anasema goja amalize class 8 atokee barabara. Kama baba ni makanika, kunainuka roho katikati yake na mtoto, mtoto hataki shule, hataki shule. That means baba ya mtoto atasema goja amalize class 8 ndio akuje nimfunze hii kazi nafanyanga. Kazi zingine watu wanafanya saa hii sio Jehova. Ni ile limitation ya ile boma, sababu kitovu akija ikatoa. So mahali mabibo maipitaki hata nani azaliwe, inabidi ajisikie ndio aweze kupita pale, sababu kitovu akijaika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu naona Wakristiano wengi mpaka hapo tumefika, Wakristiano wengi sababu ya kulaliwa na setani, wale watu wameokoka, unakuta masomo haiendeleagi sana. Unakuta mtoto kabla ingie secondary mstasi ana struggle. Bwana asifiwe. He, mtoto akabla amalize hiyo secondary inakuwa ni vita kali sana. Sababu kuna roho iamini ya kwamba damu inataka ba. Hatero nipo utatoboa kutoka leo. Mwambie hiyo nipa utaweza. Si usalimie na Kikuyu kizuri ya kwenu, yoga ya kwenu, mwambie utaweza. Wewe ndio kuhota. Haleluya. Leo kitovu lazima ikatwe. Haleluya. Haswa kwa mafirstborn ambao wako hapa, mafirstborn wenye wako hapa siku ya leo. Na wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Leo kuna watu wataoshwa na maji. Na ni uguthambio. Tero joke umuthi uguthera i. Take hebu salimia ni kwa mwambie leo utakuwa msafi. Kama wewe ni mtu wa kuogopa maji baridi, tero nipa firstborn leo wanaoga, mwambie wanaoga leo. Na mtaoga. Maana nasema kusafishwa, si usafi, si ujisafishe. Unajua kuna watu mezoea kumuuliza mtu, unataka church? Siendaki, kuna venye tunaambianaga na Mungu wangu. Ngoja niwaambie Wakristiano. Wakristiano wengi wako na shida. Unataka church? Hapana, lakini kuna venye tunaambianaga na Jehova. Hakuna wakati utajiosha wewe. Huwezi niambia ati wewe tuko na ibada hapa, wewe uko na mbinu zako za kutakasa mtoto wako. Ati mchungaji alisema tuende na pesa, tuende na mabahasha. Ngoja nikwambie, upatacho utavu.
Utavuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna wamama mpaka ndani ya dunia na mji ambao unakuta we mama Pandora unauniuliza wewe nipa alipata katoto aje? Au watoto wako uliopata aje? Najua nimegundua kuna wazazi ambao yes wako na imani hata wakati wa kuzaa wako kwa nyumba. Anazaa kwa nyumba, hana mengi, anazaa katoto kabisa. Lakini katoto kakifika class 8 hata akajulikani na serikali. Akajulikani. Mambo inaanza kutafutwa. Watu wanawekewa mizigo sababu mtu alizaliwa kwa shida. Haleluya.
Amen.
Hapa hata kuna mtu unakuta mtu mzima kwa miaka 24 hana kitambulisho. Tajirisho kana kipande tolizo kinyo kinyamũ gĩkĩ we. Uliza hiyo ni bako na kitambulisho. Uko na miaka hiyo wetere ũnyitwo nĩ borithi rĩu. Are you waiting to be arrested? Kitambulisho mtu hana na ameokoka Yesu ni Bwana na ako na watoto watatu. And he has no ID. Na anasikia akiwa sawa kukitokea opportunity ya kikazi mahali akaja kuona rĩgĩbandĩ ũyũ andũ wĩkwo atĩa rĩu ũcio gĩkana nakĩo ta mũrikane nakĩo we mũkĩu Hii kanisa ngoja nisikie mtoto amezaliwa na serikali haimjui. Uko naye hana birth certificate. Uko naye 4 5 6. Kiingia secondary kunaitishwa hii hauna. Hauna. Unataka society ifanye nini? Sababu uko na uamori na uhiti. Wewe uogopi? Haleluya. Nimesema hii church kama umefikisha miaka 18 kutoka kesho, sababu hii wiki ingine tuko hapa hata siku moja. From tomorrow wasivuka na kwa ndio kibandi. Kitafutwe utaishi bila. Na ndwera kuriha magoti we bũrũri ndũgakũre. Taishi aje bila kujulikana. You tell your neighbor kama una kitambulisho next week, msalimie mwambie next week. Next week tafutwe. Mtoto atafutiwe na birth certificate mapema. Mambo yote iangaliwe. Rwaikara ũguo atuĩkaigĩrĩra kanitha mĩrigo na itũra ĩtirĩ kuiguĩra tha. Ciana nĩ cia itũra kana nĩ ciaku? Children are for you, no waciarire. Mana wendire ciana. Lazima waangalie na watoto wakule washibe. Mambo yote iangalie. Bwana asifiwe. Ate wala hukuoshwa kwa maji, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukuoshwa kwa maji usafishwe. Hivyo leo utaoshwa. Nimesema utaoshwa sababu lazima ujiandae maji, sio maji warm na nani? Ni maji baridi. Utaoshwa, ha? Na chumvi itapatana na wewe. Unaona hiyo macho yako huko hivyo rote wewe unajua hiyo ulimi yako leo utasikia venye hujaisikia. Leo kuna chumvi mahali. Simwambie neighbor atasikia chumvi mahali. Hiyo macho yako na hiyo mdomo, nataka nikuambie utasikia chumvi. Sio ni firstborn au utakutana na chumvi. Tell neighbor be ready for that. Ndio. Na utakapokuwa ukisikia hiyo chumvi nisione kidole hapo inapanguza hiyo chumvi. Unajua chumvi inasaidia kwa macho ni kuone ukifanya we. Na kuweka rede ndio nikiona mkono hapo uniambie unaendea hapo nini. Maisha yako imekuwa funny sana. Hapo hukuoshwa na chumvi wewe. Haukuoshwa na maji. Leo unaoshwa ukiwa mchana. Wewe God kwewete kiroko Ngai nioka. God have ka. Unajua pengine ulikuja kanisa bio bio. Hukutiwa chumvi kwa hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Kwa hivyo leo firstborn wenye watatakaswa hapa, ukiondoka hapa leo kabla huu mwezi uishe ama next month ifike katikati, uhakikishe ya kwamba umepimiza nguo mpya. Kama ni mzee, hii chaji kutoka leo ukiwa redeemed here, kukuona bila suti na tai tutakosania tu hapa. Utaoshwa, utakuwa msafi na uvalishwe nguo. Lakini nguo sio mimi nakununulia. Nguo ukitoka hapa utafutane na nguo very smart. Mzee suti. Tunapozidi kuendelea ukuwe msafi. Nataka kuona wazee wa hii kanisa wanapokuja hapa anakuja na Bible, sikiwa kwa kamfuko, tai ikiwa akiwa na kauda suti ama nini, bora tai, bora suti. Wakristiano umekuwa fani sana. Mpaka unaona mtu ameokoka miaka 5 na bado anakuja kanisani na t-shirt. Kwa ana atia. Mikora mikora huko nje hawajaokoka, watu huko nje, mikora whatever, watu huko nje hawajaokoka, wako na t-shirt. Nawe kanitha-inĩ ũtũragwo na no mũhaka gũcenjie. Hata kama una uwezo kama mtoto mzazi atanunua su. Tero ndima nĩũkũragĩra kuma ũmũthĩ. Msalimie mwambie nĩkũragĩra. Lazima upate suti. Yusufu mwenyewe alipoenda kutafsiri ndoto, mfalme alisema asikuja hapa na nguo ya jela, akuja hapa na nguo ya kwenda mbele ya mfalme. Uniambie saa hii rais akiitana utaenda namna gani? Rais akiitana. Hivyo unaweza enda rais akiitana, rais. Mimi rais akiniita hakuna nguo kwangu ya kwenda naye kwake. Sioni. Akiniita sababu hawezi niita na siku mbili, ni miezi kadhaa, niandaliwe nisionekane nahitajika naye. Lazima nijiandae. Lazima nijiandae. Naye hakuna mfalme mkubwa kama Jehova. Hii church nimesema hivi from today na kuendelea, Sunday zinakuja, haswa Sunday zinakuja. Wewe kama mzee, wewe kama kijana, haleluya.
Na tondu ciamani nĩ njugaga rĩmwe maũndũ ngaga kũigua. Andũ nĩ maraga kũrathimwo nĩ Ngai. Mũndũ wothe amenya Wachira ndũranyita. Wachira nona baba wanyu haha. Kutoka leo mwambie akisumbuka na mengine, we umkute Githurai kesho tutakuwa naye kwanza. Nitaenda Githurai. Tutaandamana naye Wachira na yeye. Upigwe suti tatu. Samueli wangu, Samueli wangu sitaki kumuona hizo nguo nimekuwa kwa Samueli wangu hawezi vaa kaguo kasuri. No nguo ĩrĩa yakorwo thoko nĩ weno. Yenye imekutwa soko ndio ibora tu imutoshe. How? Lazima watu wa Mungu wavae nguo ya ajabu. Wa mama, eni. Wa mama lazima mwanavaa nguo mpaka inawekwa kale kataikane kako hapa kama mama. Eni. Na potembea hivi na ile kiatu uko nao watu wanaona ni kweli kuna kanisa na hapo. Siwezi oshwa leo na ile nguo umezoea za kikawaida alafu ndizo na zile. Hizo utafanya nazo kibarua, mbele ya Mungu utakuja na masuti. Tena sio kinyito huko. Mbele ya Mungu utakuja na maviatu vya ajabu. Ukikanyaga hivi watu wanaona jua kama mama. Eni. Haleluya. Ukioshwa kama mama nione ukinyolewa nywele tena. Na mama nimegundua kwa hii church wako na hiyo mazoea ya kunyolewa nywele. Unanyolewa ya nini? Wewe ni wa moli, unanyolewa aje tunafanana aje kama mzima kama mama? Si ni uvivu wa kwenda saluni hapa? Sasa mbele unanyolewa unapigwa kati. Karibu igizo tule tunaingizwa hapa na akina Samueli wangu. Anataka Karini anasema kakatwe na hapa. Na wakati alinionyesha kisigizagi fulani kwa hapo kwa kinyuzi. Ai. Nasema namna gani? Tena sio kidogo kazi mati leo. Msalimie yule neighbor mwambie utakuwa beautiful na handsome. Kama unafanya shopping ya hotel ya school fees, chakula nini mpaka mavazi ifanywe shopping yake. Hapo venye mwingine mnafaanga sioni venye unaweza beniwa na Mungu milioni. Kuna mchezo mwingi sana. Leo kuna kuvalishwa nguo spiritual na wewe ukatafute physical. Nione hapa tukikutana masiku ambayo inazidi kuendelea. Haleluya. Wewe uliona sababu umenijua muda mrefu, uliniona na tisa lini?
Sijawahi.
Unadhani sisipendi?
Napenda. Ninazipenda lakini ukujangi nazo.
Kama mzee venye unaniona uliniona lini na trouser ya jeans church?
Sijawahi.
Kwa nini? Sio vibaya kuvaa jeans, ni vizuri kuja nazo church kama wazee. Lakini unaponikaribia hii level hapa, lazima tuambiane. Bwana asifiwe. Usinipa kama kuna kitu ameshika kutoka leo.
Kitu nimeshika.
Haleluya. Haleluya, Bwana asifiwe. Hukuoshwa wala hukutiwa nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia. Kwa hivyo kuna watu ambao tuko nao kanisani walipozaliwa tu hakuna watu waliwahurumia. Waliona tu watoto wamezaliwa wakafurahia, alafu wakaondoka wakaenda. Walipoondoka wakaenda, nafsi za wale watoto ama roho zao zikawa katika shida mara moja.
Mara moja.
Bwana Yesu asifiwe. Ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa, ilichukiwa, ilichukiwa. Kwa hivyo mzazi wote ambao anazaa mtoto anakosa kuangalia lineage yake, anakosa kuangalia anafaa kufanywa nini awe na future njema. Mzazi wote hata kama hasemi na mdomo amechukia mtoto. Hata mwenye ambao unaona hapa ni mshirika na hakuja leo sababu ya kuogopa pengine matoleo. Hiyo ni kumaanisha hapendi firstborn wake. Kwanza anamchukia kabisa.
Kabisa.
You cannot balance sadaka na mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine hapa wako na nyota za kusaidia watu in future, na wasipokuwa redeemed today ama maishani mwao, hizo boma zitakuwa kwa shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika siku ile uliozaliwa, nami nilipopita karibu nawe nilikuona ukiwa ukigaga katika damu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukigaga, kugaga ni kusema nini watu wa Mungu? Kusuguka suguka. Kwa hivyo mtu anapokosa kutakaswa, anapokosa kuwa redeemed as firstborn in this life, Maisha yake kutoka hapo haina lingine. Si ametupwa? Ametupwa jangwani, ametupwa mahali hakuna kufanikiwa, hakuna nini. Kwa hivyo katika jangwa tu ni kugaagaa pale, kuagaagaa, yaani kuchanganyikiwa pale, hajui mbele wala na ndio sababu unaona kama firstborn wengi wanapoenda kujaribu kuenea, kuna roho inaambiaga we stop there. Sababu kule jangwani ama kule ambapo wanatupagwa, Bwana asifiwe, ni mahali ambapo Bwana asifiwe. Maana inasema nami nilipopita karibu nawe nilikuona ukiagaga katika damu yako. Bwana asifiwe. Damu ya yule mtu inakuwa na shida na anaanza kuwa mtu wa kuagaga. Haleluya. Na kuagaga kule anakaa akijiuliza maswali, kwani nilirogwa na kwani kulienda? Hata wazazi wengine wanajiulizaga, kwani mtoto wangu wa kwanza nini happen kwake? Haleluya. Hata hali ya kanisa unakuta mtu ni mtumishi kabisa, anaweza tumikia Mungu, lakini roho hiyo ya kutupwa na kuachiliwa inafanya hata kanisa hanaga yake, hatulii, ako pale, ako na huku, ako hoya. Bwana asifiwe. Hatulii hoi, sababu there is a problem in the blood of that person. Haleluya. Kupitia kuoshwa leo na kupitia hii chumvi unasikia hiyo damu lazima itatakasika. There is God in heaven. Okay. Huh. Nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Bwana asifiwe. Naam, nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Unasikia hiyo statement? Hebu enda ya Kikuyu mahali uko na Biblia ya Kikuyu wewe. Na utabarikiwa. Ezekiel 16, that one is verse 6. 16 verse 6, tukienda kuelekea kwa ibada sasa. Verse 6 inasema, na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkire harĩ we ngĩkuona ũgaragarĩte thakame-inĩ, nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku, tũra kĩ? Tũra muo? Ĩ ti itherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũra muoyo. Kuma ũmũthĩ ndũkũrũra rĩngĩ. Kutoka leo hutagaagaa tena. Kutoka leo umepata mtu wa kukwambia ya kwamba maisha yako itabadilika. Haleluya. Bwana asifiwe. Na sitaki utoke hapa ukienda ufanikiwe uanze kusema hii. Unajua watu wakiokoka wakiwa wameendaenda katika maisha, wanasemaga hivi wakikuta wokovu ni mtamu, ni mtamu. Wanataka kusema hivi, hii kama ningejua mambo nikiwa mdogo, ningefurahia. Kama wazazi wangu wangenionyesha hivi. Hapana, ukitoka hapa usiende vita na mtu. Nataka nikwambie, unapokuwa redeemed hapa, chochote kimeipotea in the whole of your life, God will quicken you to that. In God nothing can lost. Kwa Mungu hakuna kitu kinapoteanga. Sitaki ukiwa hapa tunapozidi kuendelea na kanisa usemage isipokuwa ni fulani, isipokuwa kulienda ukafanyika. Let me tell you, ukikuwa rate na mambo yako uwe rate Mungu akiona, na sio kupuuza mambo ama sio madhara ulikuwa nayo mbele ya Jehova ndio uwe rate. Ukakuwa rate Mungu akiona, hukuweza kufanya lolote lile usikuwe rate. The moment Mungu atakufungulia. Maandiko kuna mahali nasema itu hii Biblia, he will quicken you to your blessings. Atafanya kukibisa wewe mpaka murainishe pamoja neema Mungu uonekane. Haleluya! Tell your neighbor kama firstborn, sasa utaishi uhai. Mafirstborn wamekuwa wakikimbizwa na roho ya kutaka mpaka kuwaua. Maroho unakuta firstborn amekuwa na roho inataka siku moja kumuua ama kumuondoa duniani kwa haraka. Ingine inafanya wapendwe na jela. Iwe roho zingine zinafanya wapendwe na usherati. Bwana asifiwe. Mwingine unakuta ni pombe. Hasa watu wengi huuza pombe kwa baa, mjuage ni hasa wa mama. Wengi ni mafirstborn. Ukienda kwa Koinange na kwingine kuna usherati mwingi. Hawa tunakutaka huko wengi ni mafirstborn. Sababu walitupwa wakati walikuwa wasifiwe. Leo ndio Mungu ameona siku njema tusifu mafirstborn. Na wawe uhai na waweze kuendelea na maisha. Na tena hiyo neighbor kama firstborn huko haraka. Msalimie mwambie kutoka leo wewe hukufi haraka. Umekuwa ukitafutwa na maroho inakaa kifo, maroho inataka kupeleka kwa jela, maroho inataka huduma yako ishe. Today ndio mwisho wa kutaka, ndio mwisho wa hiyo maroho ilikuwa inataka uishe. Yote itasabaratishwa. There is God in heaven.
Bora ukubali chumvi kuingie. Tell your neighbor, bora ukubali chumvi ukutane nayo. Hii bora ukubali chumvi upatane nayo. Utakapopatana na chumvi, si mambo yote itakuwa mema. Kutoka 13 verse 2 inasema, Kutoka 13, tuanzie verse 1 tu. Kutoka 13 verse 1. Bwana akasema na Musa akamwambia, okay, nitakazie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo. Hiyo nimesema Exodus ama Kutoka 13 and verse 1 and 2 there. Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakazie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa wana wa binadamu na wa wanyama, ni wangu huyo. Kwa hivyo firstborn wote, ila ni wa wanyama ama ni wa binadamu, anafaa kuwa redeemed. Sikiliza hapa vizuri. Anasema atakaziwe, na wanapotakaziwa Musa anaambiwa nitakazie. Kwa hivyo Wanaisraeli, okay, ma firstborn na ma first born wa wanyama sio wa mchungaji. Wote ni wa Jehova. Ama ni nani anapeanaga watoto? Si Mungu, si Mungu. Na ni nani anafanyaga mtu awe na ng'ombe na mbuzi na kondoo na kila kitu? Si ni Jehova. Anapobariki akaambia Musa, nitakasie kama mimi Jehova wazaliwa wote wa kwanza wa wanyama na wa binadamu nitakazie. Haleluya. Na nikasema hapa the other day, firstborn sio tu ule wa mtoto ambao firstborn yao wote sio tu ule wa mtoto. Firstborn ni mpaka firstborn kwa familia kwa jambo fulani. Hebu tuseme kwenu mko watano na wewe ni watatu kwa hiyo familia na umequalify kupata gari mbele ya firstborn ambao ni wa kwenu. Kwa hivyo wewe ni nambari 3 na umepata gari kuwa firstborn. Wewe you are firstborn of a vehicle. Na ni vibaya sana nyinyi ambao mko na magari kujaribu kwenda na gari barabarani kama haijatakaswa. Sababu itakuletea mashida. Ukijenga nyumba ya mawe, wacha kuingia hiyo nyumba na kifua na watoto wote mshikane mkono muombe imetakasika. My friend, mimi kama mchungaji Njoroge kuna mambo siwezi jitakasia mimi. Kuna mambo nahitajiki mtu mwingine hapo juu. Nakutaka watu wengi sababu ya kutokupeana pesa, kuwa na wivu ya pesa na kushika mambo yao sana, unakuta mpaka ile mambo ambayo inalefanya mtu aishi wanaiepukaga. Bwana asifiwe. Na ulize hiyo neighbor anaishi nyumba ya, ulize hiyo neighbor ako kwake ama kwa kukomboa. Haya, muulize hiyo neighbor ako kwake ama kwa kukomboa. Kama uko kwako uliingia nyumba namna gani? Ulipata kiwanja ukaanza kujenga na ruhusa ya nani? Ulize hiyo neighbor kama ako na ploti mahali. Muulize kama ako na ploti mahali. Umeanza kujenga? Ulianza kujenga na ruhusa ya nani? Ah, si ni Mungu alikuwa amenipea pesa. Mchungaji hata wewe nini shida? Haleluya. Firstborn wa mali na firstborn wa mifugo. Sasa pale sioni punda hata moja pale nje. Mimi ndiona punda haria. Mimi sioni kabuzi pale ati katakaswe. Unajua unafaa kuleta mbuzi hapa. Ndio itakaswe, wewe urudi naye uache sadaka. Kama uko na punda ilikuwa ikuje hapa kwa madhabahu itakaswe, wewe uende na punda uniachie sadaka hapa. Eni, si gari lazima nikalie. Huwezi niambie uko na gari, sijui uko hoya niitakaze. I have to see to that vehicle. And press that vehicle inside there. Aka evangelist kufuida ganyita, ifuika ndaranyita. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekomboa nyumba mahali, nyumba ambayo umekomboa, lazima hiyo nyumba itakazwe. Siku moja itana ushiri na usikae. Kuna nyumba nilihamianga, kuhamia tu nikapotea masikio. Ikapotea kabisa. Sasa nilikuwa naenda shughuli zangu zote, hakuna mahali nilikosa kuenda, lakini masikio haisikii. Nikapewa nihubiri mahali fulani. Nilikuwa na mataka, masikio haisikii. Ninaipanua hivi kabisa haisikii. Alafu nikiweka ile kitu mnawekaga ya kutoa kitu, ninatoa matope. Inakaa mchanga. Matope tu kabisa. Hata hii chachi nilikuja na hiyo shida tu.
Nilikuwa napewa mahali nihubiri, sinajua maandiko. Sinaisoma. Sasa ninapofurahisha watu nilikuwa naona sasa vidomo hivi. Hii makenete. Lakini kufurahi kwao na kelele yao sisikii. Na hakuna mahali nikosa kwenda sababu sisikii. Kumbe naalikwa na mapepo yana hapo mahali fulani. Yaani, inaniambia umekuja Njoroge, wewe ni mtumishi, uko na mafuta, ah kuja. Wacha nikwambie shida moja ni ukuwe na kashida kama hako alafu ukose kwenda kazi ya Mungu. Enda kabisa, kama usikii usikii. Mungu atakufanya pea neema ya kueleweka. Wewe bora usome maandiko, endelea na injili. Utaona tu watu wadai ndio wanafurahia. Si unajua ile kitu unatoa ndani yako. There is God in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Pale inasema hivi, pale 11 kutoka 13:11. Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ameshaahidi Wakristiano maisha mazuri. Eni. Ameshaahidia Wakristiano future njema, kusoma zaidi. Ameshawaahidia kupata mapilot hata wao, kupata ma MP kanisani, kupata watu wakubwa na kufanikiwa. Bwana asifiwe. Bora ni tuelewe hii mambo ambayo Mungu anatuambia leo. Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye. Okay, inasema ndipo hiyo ni 12. Utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo, utamwekea Bwana. Kwa hivyo unafaa kumwekea Bwana mali yake. Bwana asifiwe. Na kila azaliwaye wa kwanza uliye naye. Azaliwaye na wanyama hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo. Bwana asifiwe. Na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Bwana asifiwe. Utamkomboa. You will redeem that person. You will redeem. So hivyo redeeming is there for God. Bwana asifiwe. Na mwanapunda anakomboagwa na mwanakondoo. Ndio punda we, ndio punda wa kusaidia in life. Nina wao wabara? Nina kitu yote imekuwa redeemed ni ngumu ibiwe wajeri. Kitu yote redeemed ni ngumu iende na mtu. Hata ikienda itarudi. Bwana Yesu asifiwe. Because there is God in her. Na kama hatafanywa hivyo mtoto wala mnyama avunjwe shingo. That means what? Shingo ikivunjwa, unajua utakufa mwilini. Utakufa mwilini. Unajua hapa kukiguswa uvunjwe hapa. Na niwaambie nyinyi ambao mko katika hii kanisa mnaenda kuchinja, we hapo mnakulaga kuku na mua mnanyoka. Siku moja utahukumiwa. Baba unaenda unashika kuku unanyoka. Hata kuna watu wanaweza nyoka ng'ombe ikikufa. Ah, ni ngumu. Lakini kasungura na kuku, ukishika kuku unyoke, hiyo uchungu itasikia utalipishwa. You pay that pain. Ukitaka kuchinja kuku, andaa kisu, shika hapa, shika na huko, kata shingo. Mungu atakuheshimu. Lakini ukijaribu kuingoa hivi na kuishunguza, that pain of that chicken utakuja kuilipa. Nauliza hiyo nipa anachinjaga vitu namna gani? Unajua kuna watu wanashikaga kuku wanafanya hivi, wanaigoja mara saba. Hiyo shingo. Kata shingo. Ukishanyoka hiyo unyoke ati ndio ikufe, you'll pay that pain. Na utalipishwa. Hiyo kuku itateta mbele ya Mungu na utalipishwa. Kama unataka kula kuku, tafuta kisu, noa, kata shingo. Ukinyonga hiyo ni deni kwa Mungu na utalipa. Lakini kutokana sababu huku unajua si umesamehewa. Leo zoge mitugo ndakaruta na mwendo kwa mitugo yao. Haleluya. Kuna watu wengine hapa ni mafirst born na wanapenda mitura sana, mitura. Mitura. Wafote, mutura ya fote. Ya fote na hajui kama ni ya damu na anaweka kwa tumbo. Unaanza kujiharibia mambo. As Christians, chochote ni damu vai kukula. Hata kwa butchery nyama inahangiagwa.
Hata inalala hivyo. Why? Imwage damu yo. Haleluya. Na haswa kwa familia zenu. Kwa familia zenu msikubali masherehe ya busi sana. Kila mkikutana busi after 2 months, busi after 3 months, busi. Busi ingine itachinjwa sababu yako na hujui. Kwanza ukisikia sherehe ya kwenu imegusa Sunday, Sunday ndio kuna hiyo sherehe ya mkule mbuzi. Hata church hawaendi, usiende. Wewe hapo kwa butchery nunua kilo ya mbuzi waku. Otherwise utakulwa. Wakati umeitwa sherehe ya Sunday, umekosa church sababu ya mbuzi. Si umekosea Mungu wako? Si umemeza sanamu? Bwana asifiwe. Atavunjwa shingo. Mzaliwa wote wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo badala hiyo yote si ni vizuri kutakasa watoto wetu. Haleluya. Na pia unapoingia kwa nyumba kama haijatakaswa ama gari, vita yote utaenda na hiyo gari, kama ni Nissan, kama ni personal, hiyo vita yote mtu atashindwa. Utashindwa kwa vita. Bwana asifiwe. Vita zote mtu hana shi na zile nyumba jipya ukiingia kama hujatakasa, hujaita mchungaji, watu wakule wakunywe, alafu upeane sadaka, ubadilishe kuishi kwa nyumba, utakufa mapema, utaiacha na itakawa na mtu mwingine. Naye akikuja kama hatafanya hivyo, naye anakufa. Wanaendaga hivyo wakiondokeana, wakiondokeana, wakikufa, wakikufa. Kutoka leo lazima wewe uwe mwisho wa mashi. Haleluya! Hujaiona umeshika mpaka hapo tumefika. Na muulize sasa kama kolende kung'ara. Muulize kolende kung'ara. Chairman, mimi nimemaliza kuhubiri. Nitaanzia firstborn ya binadamu mimi. Kama kuna mtu anajua ni firstborn wa gari, wa shamba nini, leo ndio watamalizia kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama hayo. Lakini mafirstborn ambao ni wa binadamu, nyinyi ambao ni washirika mafirstborn wenu. Ambaye ni firstborn sasa ujiandae, na nimesema utaoshwa.